Sasa hivi kwenye mkumbo wa wale wale viongozi. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Tena sasa hivi Ahmed Ally ndo anatakiwa hakae kimya kabisa, sipende kuzungumzia hizo mada.
Jiandae na stori mpya kesho.
Kesho subiri. Kesho Dimita anatukaniwa mama yake, mechi na Azam ndo anaenda kuzikwa kabisa mama yake. Wao wanataka kuondoka kidogo kidogo. Azam walipata faida ndani ya dakika 9, walikosa goli 3 kupitia Kennedy Juma na kupitia kwa nani? Kwa Morris Chuku. Ibara 8 mwenyekiti Sepa wanaijua.
Wakaona
Wakaona hali mbaya. Hawa washakuwa wana sheria wote hawa.
huko siko.
Anaweza akaja kuleta ubaya ubwela hapo hapo kwako.
Akachukua zake mpanzu yule.
Ya, akagonga akamwambia mimi namtaka Deroki huyu. Ilifika hatua mwanachama wa Simba, mshabiki wa Simba, mpenzi wa Simba wote walikuwa wana sheria. Na katiba ya Simba ilikuwa hapa.
Wamekalili maksudi.
Yaani kama vile mtu na uchaguzi wanaua kama kawaida.
Ngoja Miraji. Yaani unavyosema wanaua maana
Wanashinda kama kawaida. Moja, umeona nini?
umeona nini?
Umeona nini? Sizo tayari sita hamna. Wanakwambia sasa kuna mtego mwingine unaingia. Wanatumia nguvu kubwa kwa Mbeya City, wanaenda kutumia nguvu kubwa kwa Azam.
Wakimaliza hapo leta uchaguzi.
Wakimaliza hapo leta uchaguzi. Leta uchaguzi. Okay. Wewe baba upo vipi?
Kesho.
Utasikia angalia, umemwona Morris kama kuna kitu kaongezeka hivi. Unajua Matola cha upepo. Yaani tusemwe lakini kwa njia nyingine. Umeona akili hiyo?
Sio hii ya kutoana hiyo.
Viongozi wa Simba wewe wana akili nyingi wewe. Wanajua akili zetu sisi watu wanatuongoza. Wale wa kawaida wana pointi ngapi?
4. Wana 2.
Wana 2.
Ndio.
Aya sisi so wa kawaida wakali tuna ngapi?
0.
Sisi tunakutana na experience ya Tunisia muda mubaya. Wenyewe wanakwambia muda mubaya. Yaani unaanza naye unageuka naye.
Mnampiga di Tunis nyumbani kwake, mnageuza naye na kufa Benjamin Mkapa, pointi 6 hizo.
Wewe Chagamba wewe unaongea nini wewe? Hebu achana nayo mambo yako Chagamba wewe.
6 Miraji.
Experience ya Tunisia.
Nje na ndani.
Uchukue pointi 6.
Kama filigisi.
Hebu nikumbushe hata wewe National Ahli kama alishai kufanya. Gamba le Maurice Abrahamu.
Hatari.
Mimi nilichonifurahisha Matola ule mfumo wake ule. Unajua? Huyu Dimita alikuwa anatuchelewesha hivi. Umeona? Huyu Dimita alikuwa anamkosoa.
Asubuhi kumekucha kabisa, mimi niko nyumbani hapa station na ndugu zangu kabisa. Wako wengi lakini engo ni moja tu, ndio maana huwezi kuwaona, lakini mbele yako niko mimi pamoja na Che Guevara Umoja wa Mataifa. Dimitar Pantev Miraji mara moja. Kwema kwanza?
Awe, alhamdulillah.
Shari kwanza.
Kwema kwema mzee wangu.
Jana Miraji kuna maeneo nimekuona usiku. Ulikuwa unaangalia mchezo wa hadhi ya shirikisho barani Afrika. Azam akimkaribisha Singida Black Star. Matokeo 0-0.
Ya. Na unajua Chagamba, si watu wa mpira. Tunavyopata nafasi tunaenda kuangalia mpira. Mimi napenda sana mpira kuangalia kiwanjani.
Live yani.
Live napenda sana kwa sababu kuna vingi sana najifunza nje ya uwanja.
Ndio nje ya uwanja.
Nje ya uwanja kwenye TV havionyeshwi.
Havionyeshwi vile.
Umeona, lakini pale uwanjani unaviona live.
Ndio.
Kwa sababu moja ya malengo yangu kuja kuwa kocha mkubwa sana. Sasa vingi vya kujifunza.
Kama
Kabla sijafikia malengo yangu, natakiwa nianze kwanza kuwasoma mashabiki. Umeona, wana tabia gani? Umeona, unapokaa pale kwenye benchi la ufundi unajua kabisa
kinachoendelea huku kwa muda huu ni nini?
kinachoendelea, kwa sababu wewe mwenyewe umetoka kitaa, alafu umepata maisha, sasa unasahau vipi kitaa?
Miraji ndugu yako Ibenge, mchezo wa tatu bila matokeo yanayofurahisha kwa Azam. Na jana bila bila dhidi ya Singida.
Mfululizo.
Mimi nilikuwa kwenye TV, Azam amepoteza nafasi nyingi, Singida pia amefanya hivyo hivyo. Ni ambao mlikuwa live mchezo mmeonaje?
Chagamba, ukiuangalia vizuri mchezo wa Azam na JKT, hauwezi ukamlaumu Ibenge wala wachezaji wa Azam.
Kwa nini?
Ile refa aliwanyonga, ipo wazi kabisa.
Ndio. Tulisema kwamba kuna goli ambalo lilistahili kuwa goli.
Ya. Ukiucheki mchezo wa Namungo na Azam, hauwezi ukalilaumu benchi la ufundi, viongozi au wachezaji wa Azam.
Wa Azam.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Refa vile vile alifanya ubaya ubwela. Lakini kwa mchezo wa jana, lawama kwa wachezaji tu.
Ndio. Jana unawalaumu
Wachezaji. Viongozi wa Azam wamecheza pati yao, benchi la ufundi wamecheza pati yao tena pakubwa sana. Mashabiki wa mchongo wa Azam wamecheza pati yao pakubwa sana.
Mashabiki wa mchongo.
Nitakwambia kwa nini mashabiki wa mchongo wa Azam. Jana nimecheka, ndio maana kwamba Chagamba, twende viwanjani kuna vingi vya kujifunza.
Kwa ila Kwa yani ngoja kwanza. Yani ni mashabiki wa mchongo lakini wamecheza pati yao.
Wewe Chagamba, wewe una miaka 26 wewe, Azam lini babu wewe, acha mambo yako wewe.
Haiwezekani kwani?
Wewe mambo yako vipi?
Sio watu wanatafuta pa kupumzikia.
Huyo Abduli mwenyewe sio Azam, ndio utakuwa wewe na midevu yako inatoka mvi. Hebu tuache bwana. Mashabiki wa mchongo wa Azam, umeona wala hawastahili lawama kwa mchezo wa jana.
Wamejitahidi kwenye pati yao.
Wamejitahidi, mchezo saa 3 usiku wamejitokeza vile.
Na kulijaa.
Watu walikuwa wengi, mashabiki wa mchongo, ngoma kila sehemu wanaruka.
Kweli kwa balaa jana.
Chagamba, ukiucheki ule mchezo wa jana,
Wenye hadhi ya shirikisho barani Afrika.
unanielewa, ni makocha wawili afu wakubwa. Ukiangalia upangaji wao wa vikosi, staili zilifanana. Umeona?
Ndio.
Lakini kwenda sasa kutumia, umeona, matumizi ya dakika 60, umeona, staili ya uchezaji hazikufanana.
Hazikufanana.
Kwenye upangaji walifanana, kwenye matumizi sasa dakika 90 ule uchezaji hawakufanana.
Ndio. Walifanana. Ila kwenye matumizi. Okay.
Ukiangalia Ibenge alianza na wanne, wawili, wanne. Umeona? Gamondi akaanza na wanne, wawili, wanne. Umeona sasa wanacheza vipi? Kipindi ambacho Singida wanaanza sasa mashambulizi kwa Azam, wanatokea nyuma.
Ndio.
Ukija kumwangalia Lamin, umeona, ukija kumwangalia Chama, hawa ndio watu ambao walikuwa wanacheza hizi winga mbili.
Ndio.
Umeona Lamin anatanua, Chama anatanua. Maana yake wanacheza kwa upana wa uwanja.
Ndio.
Alafu hapa kati unamkuta Gego, umeona, unamkuta Khalid Aucho, Maalim Chikei anasogea chini hapa. Umeona, alafu Rupia akai mbali sana kwa sababu wanahitaji kutoka kwa kucheza pasi fupi fupi na wala hahitaji kuondoka spidi. Sasa Azam kitu ambacho walikuwa wanachowawini Singida Black Star, Azam juu wanaanza kucheza watu watatu, maanake kukabia juu alafu anakaba kwa spidi.
Ndio. Sawa. Ndio.
Unamkuta Kitambala, unamkuta Sopu, unamkuta Idinado. Yaani hawa wanawapushi kwa sababu gani? Wanawapushi kwa spidi sana. Wanaona kabisa Kennedy Juma hana utulivu kwenye ule mfumo.
Akiwa na mpira. Ndio.
Maanake sio mchezaji ambaye anaweza kukuofa katika pasi tatu kwenye kutoka nyuma.
Ndio. Ndio.
Umeona huyu tukimpushi kuna kitu atatupa. Sijui unaona, ukimwangalia Morris Chuku naye vile vile, Morris Chuku jana unajua kacheza sentafu. Naye hana utulivu. Umeona katika zile pasi za kutoka hajiamini. Sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo Azam walikuwa wanakabia juu kwa spidi sana. Alafu kipindi hiko wale watatu wanavyoanza, Faisal Salum anasogea. Maana yake anasubiri mpira wote utauzagazagaa pale.
Nao mimi.
Maana yake kama Nado atapokonya ipo pembeni, Faisal ipo ndani. Sijui unanielewa, Sopo atapokonya ipo pembeni, unaona Faisal ipo ndani. Umeona Kitambala bora kama atapokonya ipo kati, ila kazingirwa, Faisal ipo nyuma yake. Kwa hiyo nilimuelewa sana. Nilimuelewa sana bwana Ibenge.
Ibenge. Ndio.
Umeona kwa nini alianza kwa staili ile. Alafu hapa chini ndo namkuta Mkongo Himid Mao, unamkuta na Sergio Kanuti. Umeona hawa wawili sasa Chagamba hawasogei kwenye umbali mkubwa sana kwa sababu wanaogopa kupunguza idadi ya watu.
Ya watu ambao wako katikati hapa.
Kama Black Star watatoka salama, manake Black Star kama atatoka salama, manake mbele kawaacha watu hawa wanne, manake watakuwa na idadi ndogo.
Wanne.
Sasa kama tutakuwa na idadi ndogo, tusisogee juu sana, na sisi mpira unaweza ukatupita, ukitupita tayari washafika kwenye zoni yetu ya mwisho.
Sisi tubaki hapa tuwasubiri wakati wanakuja.
Na ukija kuangalia Singida Black Star walikuwa wanahitaji kuondoka wengi na kurudi wengi.
Ndio.
Ndio maana ukija kuangalia Chagamba, ule mfumo walikuwa wanatumia wao, walikuwa wakimbii.
Ndio.
Ndio kitu ambacho Azam walipata faida.
Okay.
Umeona?
Kwamba kuondoka wengi kurudi wengi kwa spidi walikuwa hawawezi.
Hawawezi. Wao wanataka kuondoka kidogo kidogo. Azam walipata faida ndani ya dakika 9, walikosa goli 3 kupitia Kennedy Juma na kupitia kwa nani? Kwa Morris Chuku.
Yaani ilikuwa kidogo waweke.
Yaani oya goli 3 ndani ya dakika 9.
Dakika 9 hizo.
Kakosa goli Dinado, kakosa goli Faisal Salum, kakosa goli Kitambala Bola.
Wote wana nafasi walizipata.
Yani Chagamba zawa, yani unajua Chagamba unabaki na kipa hivi. Unajua? Alafu unakuta Boko katoa Kennedy, Boko kipa kaanza vibaya kwa sababu ile style wanataka kucheza. Azam walikuwa wanawapushi kwa nguvu, wale hawawezi kutoka.
Ndio.
Alafu sasa kuja kuangalia Azam unakuta wana idadi ya watu wanne. Umeona Faisal anaibia. Umeona Kitambala Bola Chagamba kwenye kuanzisha mashambulizi ya kukaba.
Kule juu kule shingoni.
We ana spidi kweli.
Sasa mwangalie Idinado, sijui unanielewa, mwangalie na Sopu.
Ndio.
Afu hapa kati waangalie hawa Wakongo wawili. Mwangalie Sergio Kanuti, mwangalie Himid Mao. Walikuwa wanacheza kwa utulivu sana na walikuwa wanajua kabisa ile style inatakaje. Hatutakiwi kumiliki sana mpira. Mpira anatakiwa miliki Sopu, pia anatakiwa miliki Idinado.
Utoke miguuni. Huku mbele sio wao.
Ya, ndio maana ukija kuangalia Chagamba, Azam sasa wakiwa wanatoka wao.
Ndio.
Wakiwa wanatoka wao.
Wanatoka wao.
Azam wao mtu ambaye alikuwa anatanua uwanja unamkuta Lusajo, umeona Captain Lusajo Mwaikenda, na unamkuta bwa mdogo Pascal Msindo. Umeona hawa wanaenda kucheza kama mawinga. Umeona, alafu unamkuta Sergio Kanuti au Himid Mao anasogea chini.
Kashasogea hapa juu.
Maana yake chini wanakopo watu hawa watatu.
Anarudi kukaa hapa ndio.
Sijui unanielewa. Unamkuta Yoro Diaby, umeona, unamkuta Zuozua, alafu unamkuta Aiza mkongwe pale. Umeona Himid Mao au Sergio Kanuti, maana yake wakianza kutoka Azam unakuta watatu nyuma. Alafu wa pembeni hawa wanasogea juu zaidi. Maana yake ndo kama mawinga. Alafu unamkuta Idinado, unamkuta Sopu anafinyia ndani. Umeona? Sasa hawa wa pembeni lazima uwalishe kwa spidi. Sijui unanielewa?
Ndio.
Sasa ukija kumwangalia Gamondi alikuwa anashindwa kuwadhibiti Azam.
Sasa Miraji,
Wakianza wanaanza kwa spidi. Umeona? Kati wanakopo wengi, umeona, na mbele wanakuwa wengi. Wakikaba wanakaba kwa spidi. Mbele wanakuwa wengi, alafu idadi ya kati wanakopo wengi. Maana yake Faisal kama kule mpira utapotea, umetoka salama. Faisal anakuja kuongezeka, wanakuwa watu watatu. Anakuwa Himid Mao, anakuwa Faisal, anakuwa Sergio Kanuti.
Kwa Miraji, kilichopelekea mpaka dakika 90 0-0 ni matumizi ya nafasi au walikuwa wanaogopana wale?
Chagamba ni matumizi ya nafasi, ni matumizi ya nafasi. Kwa sababu ukija kuangalia Chagamba kipindi cha kwanza Azam alistahili kwenda tena goli 4.
Kipindi cha kwanza tu
Sasa nenda kipindi cha pili nafasi walizopata Azam. Umeona yule Saduni kabla hajatoka Kitambala Bora, Saduni kakosa nafasi mbili. Kitambala Bora kipindi cha pili naye akakosa tena nafasi mbili. Faisal akakosa tena nafasi moja. Ngapi hizo Chagamba?
5.
Jana Singida alikuwa anakula hata chuma 7. 7 alikuwa anakula pale Azam Complex.
Kwa kifupi ni kwamba hata matokeo tusimlaumu sana Ibenge.
Chagamba, unajua Chagamba ukiangalia staili ambayo anaocheza Ibenge. Umeona? Kwa mchezo wa jana alimsoma sana Gamondi anatumia mfumo gani. Gamondi ana viungo ambao hawawezi kwenda spidi. Umemwona Ulamini? Ulamini ana spidi sana.
Ndio.
Lakini kitu ambacho kilichomsababisha jana asikimbie, ule upande alikopo na wewe. Sijui unanielewa, ule upande alikopo na wewe sio salama.
Ndio.
Umeona? Chini una Pascal Msindo, juu una Sopu. Wewe unakimbiaje? Alafu ukija fullback yako yeye wewe unaliacha gap kubwa sana. Akishambuliwa na watu wawili inakuwaje?
Hiyo inaweza kuwa
Ndio maana unamkuta Lamine alikuwa mara chache sana Chagamba kuondoka kwenye mashambulizi ya spidi. Anashuka sana chini. Chini anashuka vipi? Anashuka sana kuja kukaba kwenda kumsaidia fullback yake. Sijui unanielewa? Chama unajua Chagamba, ukicheza nayo winga unajua huo ni mzigo.
mpaka acheze teni pale.
Umeona?
Ndio.
Wewe mwenyewe ndio unatakiwa utimize majukumu yote. Ukabe mwenyewe, ushambulie mwenyewe, ndio Chama utamuona kwenye usaidizi. Chama anahitaji mpira apokee akiwa free. Umeona? Yeye ndo ataiendesha timu ikiwa salama. Lakini sio yule kiungo ambaye anaweza kushuka chini kuja kukusaidia. Umeona? Lakini pale kwenye midfield Khalid Aucho na Gego walifanya kazi kubwa sana. Yule bwa mdogo Gego na Khalid Aucho jana walifanya kazi kubwa sana kwenda kumbato Himid Mao, kwenda kumbato Sergio Kanuti.
Ndio. Lakini mimi bado kuna kitu ambacho nilikiona jana, kama Fei alikuwa anacheza chini sana mbali na goli.
Fei alikuwa anacheza chini, sijui unanielewa. Azam wakiwa hawana mpira. Maanake wale wawili wakienda kuibia, Faisal anasogea kama vile naye anataka kuibia. Maanake wale wakipola mpira rahisi aingie ndani ya boksi. Lakini wale Singida wakiweza kutoka salama, Faisal lazima apatikane kati. Akiwaacha hao wawili, maanake wanaweza kazidiwa na watu watano. Umeona? Kwa hiyo Faisal alikuwa na majukumu haya.
Mawili.
Wale wanapoanza mpira unaongezeka kwenye kuibia. Lakini usalama wako wewe unatakiwa uje chini hapa, uje kumsaidia hapa Sergio Kanuti. Ndio maana unamkuta Faisal Singida wakitoka salama, yeye unamkuta anaenda kuongezeka pale kati.
Miraji, ukiachana na mchezo wa jana, msemaji wako jana amezungumza. Kwenye kuzungumza kwake, kabla sijazungumza zile hesabu zenu za kwenda robo, wanasema ya kwamba kuna mashabiki ambao wanalalamika kwamba Benjamin Mkapa muondoke, sio sehemu salama. Anauliza mnatakiwa muende wapi? Lakini wapo ambao wanaamini kabisa kwamba matokeo mnayokosa ni nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja.
Chagamba.
Na amesema ya kwamba mnatakiwa mtambue ya kwamba vingine vinavyotokea matokeo mnayopata Sio ya nje ya uwanja, bali ni wachezaji wenu wanakuwa hawako katika ubora.
Chagamba, kabla hujafika kwa Ahmed Ally, Azam ana michezo mitatu mfululizo kasuluhu.
Ndio.
Kacheza michezo minne kashinda mmoja.
Ndio.
Ana pointi 6.
Ndio.
Ila mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba kwa Azam. Azam wana malengo usoni, ila hawana malengo moyoni.
Kivipi yani?
Wana malengo ila Alafu nimekuja kugundua kitu kingine.
usoni ila sio moyoni. Kivipi?
Azam hawaiwezi pressure ya ukubwa.
Yaani ya ukubwa kivipi? Ya ukubwa kivipi?
Yaani kipindi ambacho unategemea msimu huu Azam ndo ataenda kufanya vizuri, kadondoka Ibenge, usajili waliofanya mzuri, wachezaji ambao wanaojitambua, msimu huo ndo Azam anaenda kukudondosha.
Yani sio mtu wa kumtegemea.
Ya, nafasi bado anayo kwa sababu ukiangalia ligi Azam bado ana michezo michache sana kacheza. Ana michezo 11 mbele. Maana yake anaweza kwenda kujiuliza, umeona kwa hawa wakubwa wawili, umeona akapata matokeo yalikuwa mazuri lakini akabalance kitu.
Ndio.
Lakini Chagamba kile kitu kinahitaji na malengo kutoka moyoni. Sijui unanielewa? Alafu kile kitu kinahitaji pressure, umeona, ya ukubwa uibebe kweli. Lakini ukija kuangalia Chagamba, mimi nakuuliza swali moja. Wewe unaendaga viwanjani.
Ndio.
Unaonaga Simba na Yanga. Yanga kacheza na Mbeya City.
Ndio.
Yanga alisuluhu. Si ndio? Ndani ya dakika 88 kuna mshabiki wa Yanga alikuwa anashangilia?
Hapana. Hapana.
Zimeisha dakika 90. Kuna mshabiki wa Yanga alikuwa anashangilia?
Hapana.
Nimeona mimi Azam jana, ndio maana nakwambia hawa Chagamba, hawa washabiki wa mchongo.
Ngoja kwanza.
Sisi tunajuana.
Yaani wale
Hakuna mshabiki yote wa Simba na Yanga wacheze na timu ambayo wameizidi. Ndani ya dakika 90 zimeisha, afu King Faida apige ngoma. Hamna.
Yaani ngoma haipo kama matokeo
hakuna. Kwa timu ambayo umeizidi, hakuna, tujai kushangilia siko kitu.
Ni malalamiko.
Yaani sisi tuna kacha yetu, hiyo ni kacha yetu. Usikimbilie Ulaya.
Hiyo ni ya
Ndio maana nikakwambia wale sio mashabiki halisi wa Azam. Mshabiki wa halisi wa klabu hizi mbili. Ndani ya dakika 88 eti anacheza na Mbeya City nyau nyau. Ngoma inyanyuki. Dakika 90 eti imeisha, watu wanashangilia kama wameua chuma tano.
Utaanza kusikia
Unaanzaje? Ndio maana mimi Chagamba napenda kwenda viwanjani. Ndio maana nakwambia wale mashabiki wa mchongo. Ila viongozi wa Azam, umeona Chagamba, viongozi wa Azam wana malengo usoni, hawana malengo moyoni. Ndio maana wachezaji wa Azam hawana pressure. Mwangalie sasa hivi Faisali. Faisali sasa hivi kashaingia kwenye ule mkumbo.
Upi tena?
Ule mkumbo wa kucheza bila pressure. Kama poa tu. Kwa sababu takriban misimu miwili Faisali unaona uchezaji wake anapokuwa na Azam.
Ishe vyovyote.
Sometimes hata kama timu umeona inamdondosha, lakini malengo yake yalikuwa yamdondoshi. Sometimes anajipigania malengo yake, lakini takriban michezo minne mfululizo mwangalie Faisali.
Anafanyaje? Anafanyaje?
Kawaida sana.
Anacheza normal.
Anaona kabisa pressure hamna. Mashabiki hivyo Chagamba, kuna mshabiki gani anaweza kufikisha message kwa wachezaji na wachezaji wakaona kweli mara moja anaumia? Wanawajua mashabiki wote hao wa mchongo. Pressure mimi naipata wapi?
Sio yani.
Yeah. Wote hao wa mchongo. Pressure wanaipata wapi? Viongozi wote wanawajua hao waumii. Wachezaji pressure wanaipata wapi? Kocha sawa atasimamia malengo yake, lakini ni mtu mmoja anauza, analipwa mshahara kama sisi. Bwana Ibenge tumekuelewa, tutafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Umeona? Kwa hiyo Azam ile timu haina pressure kwa viongozi, Haina pressure kwa mashabiki.
Ndio.
Na wachezaji washalijua hilo jambo.
Kwamba hivi vyote viwili havipatikani, sio kwa mashabiki.
Wana malengo usoni, sio moyoni. Umeona? Alafu ile pressure ya ukubwa. Umeona kama nyinyi bora hawaiwezi.
Yaani Wanapenda kupishana.
Bwana nyinyi bora. Yeah, yani nyinyi bora hawaiwezi ile pressure. Lakini msimu ambao Azam ukisema hawa sio bora, ndio msimu wa Azam anaenda kukushangaza.
Yaani usipowapa ile pressure.
Usiwapa, yani kama hujawapa ile pressure ya ukubwa, Unakuta hivi unashika, ndio anashika nafasi ya pili, mara wamecheza finali huko CRDB, unakuta kuna kitu fulani wanafanya.
unaona wanafanya vizuri.
Lakini kwa msimu huu jinsi walivyoanza, kuna mashaka makubwa sana Azam mbele akaenda kufanya vibaya kuliko hata alivyoanza.
Miraji, twende kwa msemaji wako sasa.
Unajua bwana Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Ukimsikiliza Ahmed Ally unaona yupo naye sasa hivi kwenye mkumbo wa wale wale viongozi. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Tena sasa hivi Ahmed Ally ndo anatakiwa hakae kimya kabisa, asipende kuzungumzia hizo mada. Alete tu hamasa watu waende viwanjani, tuna michezo ya ligi.
Ngoja Miraji.
Lakini asipende kabisa kuzungumzia Benjamin Mkapa.
Asipende, kwa sababu kuna maswali mengi tutamuuliza. Kipindi ambacho sisi tunasuluhu pale na Gaborone hatukumuuliza. Wakasemaje? Tunaenda kwenye target ya malengo. Tunasuluhu pale na Eswatini, tulimuuliza. Wakasemaje? Tunaenda kwenye target ya malengo. Hizo ni ishara tosha. Lakini yeye alikuwa anajibu nini?
Maana yake ni kwamba alikuwa kwenye malengo.
Alikuwa na kufungwa michezo miwili.
Mimi sijamsikia akizungumza hiyo.
Sisi tahadhari tulikuwa tunatoa toka mwanzo. Hawa Yanga wanaondoka Zanzibari, kuna kitu wamekiona. Hawa wameutafuta usalama, hawajatukimbia sisi. Walikuwa wao wanasemaje? Yesu ndo alikuwa anaongoza, wametuachia nyumba, sisi ndo baba. Sasa inakuwaje mzee wangu baba anapigwa makofi na mtoto Nyumbani kwake.
nyumbani kwake?
Tena sasa hivi yeye ndo anatakiwa akae kimya kabisa kuzungumzia mambo ya Champions League. Akae kimya, mimi nakwambia.
Kwamba zile hesabu hazimo.
Yaani akae kimya, tutamgeuka dakika mbili tu. Alafu mwenyewe atasema mara moja ndo huyu huyu mwanangu akaushe. Yeye azungumzie mechi na Mbeya City, azungumzie mechi na Azam. Mambo ya Champions League asubiri afike, akae kimya tu.
Kwani Miraji wewe unaenda kinyume na zile hesabu zilizotolewa kwamba mnampiga hadi Tunis nyumbani kwake, mnageuza naye na kufa Benjamin Mkapa, pointi 6 hizo.
Wewe Chagamba, wewe unaongea nini wewe? Hebu achana nayo mambo yako Chagamba wewe.
6 Miraji.
Experience ya Tunisia.
Nje na ndani.
Uchukue pointi 6.
Kama filigisi.
Hebu nikumbushe hata wewe National Ahli kama alishai kufanya hivyo. Hebu nikumbushe basi.
Nyumbani na ugenini.
Hata Ahli tu nikumbushe.
Mbona stadium ameenda ametoa suluhu?
Bwana, wewe ushasema suluhu, sisi tunazungumzia 6.
Kumpiga nje na ndani.
Mimi nakwambia sisi tunazungumzia 6, alafu kipindi unachokutana unacho wewe experience ya Tunisia. Chagamba, Mwarabu kipindi hiko kashaijua timu yake ina shida wapi. Alafu tambua kabisa sasa hivi mchezaji kokote unasajili anaruhusiwa kucheza. Anaweza akaja hapo hapo kwako.
Hata dirisha dogo.
Anaweza akaja kuleta ubaya ubwela hapo hapo kwako.
Akachukua zake mpanzu yule.
Ya, akagonga akamwambia mimi namtaka Deroki huyu.
Ai.
Sijui unanielewa, namtaka Morris Abraham.
Ndio. Ndio.
Au namtaka Mpanzu.
Dirisha dogo hiyo.
Dirisha dogo. So anaruhusiwa kucheza.
Anakubomoeni.
Anakubomoeni. Ukachukua pointi 6 kwa Express ya Tunisia. Chagamba. Hii, yani hiyo ukisikia moja miujiza ya mpira ndio hiyo.
Ila si inawezekana.
Sawa, inawezekana, lakini weka katika moja ya miujiza ya mpira.
Wameteleza umeweka.
Chagamba, mimi nilivyokuambia kama Simba hii kama itafuzu robo finali, hii Simba bora kuliko iliyocheza finali ya shirikisho.
Ndio.
Ukitakiwa kuniuliza vizuri mara moja, umeona nini?
Umeona nini?
Umeona nini? Sizo tayari sita hamna.
Sita zimepotea.
Ukiwa mtu wa mpira, ukiwa mtu wa mpira, jifunze sana kunusa tahadhari
Kabla hata haijafika.
kabla haijafika. Mimi nakwambia utakuwa na upeo mkubwa sana kichwani kwenye kuangalia mpira. Unaweza kacheki dakika 10 tu kaelewa hapa nani anashinda nani anafungwa.
10 tu.
10 tu zinakutosha. Sijui unanielewa Chagamba eh?
Kwa Miraji kile alichokizungumza jana mlikuwa mnapewa moyo au?
Sijui unanielewa. Yaani mimi cha kuwashauri viongozi, cha kuwashauri mashabiki wenzangu, cha kuwashauri wanachama, umeona wa Simba.
Ndio, ndio.
Kitu hiki tuwekeze tu kwenye ligi ya NBC na CRDB.
Kimoja.
Yaani mashindano ya Champions League tuchukulie kama pre-season. Chochote kinachotokea inshallah. Lakini tusikose vyote.
Ngoja, yani pre-season kwamba Esperance mumfanye pre-season.
Yaani pre-season maana yake unaelewa?
Si kujiandaa.
Yaani kama mchezo wa kujiandaa.
Kwa unajiandaa kwa mkajiandaa kwa Esperance.
Alafu ubora unauleta kwenye ligi huku. Maana yake hata ukila 5, si moja ushajifunza, umejiandaa na timu iliyokuzidi. Kuna ubaya?
Lakini mbona kama wale wa kawaida tu wale Miraji.
Experience ya kawaida eh?
Mimi nimeangalia juzi wacheza na Petro wale.
Kwa hiyo sisi haya wale wa kawaida wana pointi ngapi?
4. Wana 2.
Wana 2.
Ndio.
Haya sisi so wa kawaida wakali tuna ngapi?
0.
Chagamba, sisi tunakutana na experience ya Tunisia muda mubaya. Wenyewe wanakwambia muda mubaya. Yaani unaanza naye unageuka naye.
Wakati unahesabu 6 naye anahesabu 6.
Yaani kipindi wewe unahesabu 6 na yeye mwenzako anahesabu 6. Alafu goma linaanza Uarabuni hiyo.
Ila mbona hata ukiangalia Miraji vizuri, ukiangalia vizuri, kundi mbona bado jeupe?
Kundi sio kwetu.
Ni jeupe. Petro ndo ana pointi 4.
Sio kwetu. Kundi sawa jeupe lakini sio kwetu.
Petro ana 4, Stadi ana 4.
Yaani mimi nakwambiaje Chagamba, Chagamba sikiliza. Viongozi wetu kama wangekuwa kweli wapo makini na hii michezo, na sisi tulikuwa tunawaambia jamani, hayo mambo ya Yanga tuyaache. Hayo mambo ya rekodi sisi tulifanya nini tuyaache. Tukicheza kwenye ile kundi kama tunajifunza, kama sisi ndio wadogo. Chagamba, sisi tulikuwa tuna uwezo wa kufuzu ndani ya michezo miwili.
Hii iliyotangulia.
Hii miwili. Petro alikuwa anakufa chuma tatu, yule pale yule mshamba mshamba aliotuchukua juzi.
Tunawaambiaje sawa na Simba ambao wamemsikiza jana Ahmed Ally kwamba alichokizungumza hakiwezekani au inakuwaje?
Aache uchale. Watu wamekasirika wanaleta uchale. Wewe vipi Chagamba wewe?
Kwani ngoja, wamekasirika kweli?
Eh?
Mbona mimi nimeona kuna watu wamemsupport kabisa.
Wewe Chagamba, viongozi wanatuvuruga, wewe unaletaje uchale? Eh? Viongozi wameenda kujifichia kwa kocha. Wewe unajua sababu ya kufukuzwa kocha? Ilifika hatua mwanachama wa Simba, mshabiki wa Simba, mwanasheria, katiba ya Simba anaichambua kama vile Chagamba kaitunga yeye. Vifungu vyote vya kutoa uongozi anavijua vikichwani, viongozi akaona hali mbaya hii.
Ngoja ngoja ngoja.
Cha kufanya twende tukabadilishe mada. Fukuza kocha.
Yaani ngoja. Yaani wanachama wanafahamu vifungu vya kuondoa uongozi.
Na mashabiki unaweza kusema ile katiba umeitunga wao. Ibara ya 6, ibara ya 8, ibara ya 9 imefanya hivi. Ibara ya 8 mwenyekiti jisepa wanaijua.
Wakaona
Wakaona hali mbaya. Hawa washakuwa wanasheria wote hawa.
huku siko. Sio wanachama.
Cha kufanya sio wanachama, hawa washakuwa wanasheria. Hapa Goma litaenda mahakamani. Cha kufanya tufanyaje? Tubadilishe upepo. Yaani tusemwe lakini kwa njia nyingine. Umeona akili hiyo?
Sio hii ya kutoana hiyo.
Viongozi wa Simba wewe wana akili nyingi wewe. Wanajua akili zetu sisi watu wanatuongoza.
Wakaona
Yaani tusemwe lakini kwa staili nyingine, so sio tena kwa wanasheria hawa.
sio ya kuondolewa.
Goma huu Dimitri Pantev wakanifukuza.
Mkahamia wote huko.
Wamefukuza kocha, wamejifichia, ndio kitu walikuwa wanachokitaka wao.
Msije mkakalili vifungu vya kuwaondoa.
Wamemfukuza kocha, wamepata pa kujifichia. Sasa hivi hatuzungumzii nani atoke nani umeona? Sijui Chagamba anaendelea kocha, nafasi zinatengenezwa.
Ndio.
Ndio kitu walikuwa wanachotaka wao. Sasa wanaenda kunyamazisha vipi? Watu wanaenda kutumia nguvu kubwa kwa Mbeya City. Nga!
5 mmesahau.
Azam nga!
2 mmesahau.
Tunaenda kumuimba Matola.
Mnamwimba Matola.
Mama Tola, afu watu wanachukua kahawa. Chia.
Wanagonga cheers.
Hapo anafanya hivi.
Akili kichwani.
Leta uchaguzi. Wanaomba wao uchaguzi sasa. Leta uchaguzi.
Mwezi wa kwanza.
Wanaua kama kawaida. Na uchaguzi wanaua kama kawaida.
Ngoja mimi. Yaani unavyosema wanaua maana
Wanashinda kama kawaida. So wanajua, wanazijua akili zetu.
huu unaokuja.
Awe Chagamba vipi wewe?
Yaani unamaanisha hawa ambao mnawakataa leo.
Wasi umeona upepo ulivyobadilika? Yaani wale wamekubali kusemwa kwa njia nyingine. Kwa sababu ilifika hatua mwanachama wa Simba, mshabiki wa Simba, mpenzi wa Simba wote walikuwa wana sheria. Na katiba ya Simba ilikuwa hapa.
Wameikalili maksudi.
Yaani kama vile mtu ana majibu ya mtihani wa taifa, alafu kafanyia kazi ndani ya wiki mzima, katiba yote ipo hapa.
Ya kuwatoa viongozi.
Ibara zote zipo hapa. Wakaona hii hali mbaya, tutapeleka na mahakamani. Cha kufanya tuseme kwa staili nyingine.
Badilisheni upepo.
Badilisheni upepo, hata kabadilisha upepo kwa kocha.
Kushoto kulia
Kushoto kulia. Sasa hivi unaona tena kuna mtu anafungua ibara.
hamna hata mmoja.
Sasa wamejifichia.
Hadi shemeji kasahau ibara. Shemeji kasahau ibara.
Sasa wao wanakwambia sasa kuna mtego mwingine unaingia. Wanatumia nguvu kubwa kwa Mbeya City, wanaenda kutumia nguvu kubwa kwa Azam.
Wakimaliza hapo leta uchaguzi.
Wakimaliza hapo leta uchaguzi. Leta uchaguzi.
Kwani uchaguzi si mwezi wa kwanza?
Sasa si ndo kampeni zinaanza, leta uchaguzi, panga tarehe manake.
Mwezi
Panga tarehe tayari.
wa Esperance sasa.
Ngamia kashainama. Si unajua ngamia chinju bila dua.
Mwezi wa Esperance Miraji.
Kakasha kashakaa chini. Upepo umebadilika, matokeo mmepata. Wewe unaona sasa hivi, ushaona sasa hivi ibara inazungumziwa? Sasa hivi inazungumziwa nini?
Sijasikia. Kocha.
Pira tatu. Sijui unaona watu wamejifichia.
Imekuwaje kocha?
Sasa wewe Chagamba, viongozi wa Simba achana nao kwenye kutetea ugali wao.
Kumbe kwenye kutetea ugali wao.
Sasa kwa nini hawataki kutoka? Wewe mitusi yote ile Chagamba, wewe kama utetee ugali unabaki unafanyaje? Wasi una watoto?
Ndio.
Sasa inakuwaje Chagamba kama huna faida, wanao wanakuona unavyozalilika pale, unavyotukanwa na kila mtu. Si ndio?
Uchaguzi lete.
Lete uchaguzi wewe Chagamba.
Na wanaenda kupiga kura.
Yaani mimi viongozi wa Simba wanachokiwaza mbele, mimi ndo nimewatungia.
Umewatungia.
Sababu nakijua. Lakini wengine hawakijui. Mimi sinavyokwambia, wasubiri leo na Mbeya City, kesho angalia hapo tutavoamka kijiweni.
Tofauti.
Gamba le Maurice Abrahamu.
Hatari.
Mimi ndicho nifurahisha Matola, ule mfumo wake ule. Unajua? Huyu Dimita alikuwa anatuchelewesha hivi. Umeona? Huyu Dimita alikuwa anamkosoa.
Kwanza mnaanzisha wachezaji mlikuwa mnawaimba.
Alikuwa anamkosea huyu. Mwangalie Mzamiru Yassin kama kazaliwa upya vile.
Mzamiru tena.
Sasa Matola yupo pale, Mzamiru akose kucheza.
Wewe vipi? Kila shetani na mbuyu wake. Wewe baba upo vipi?
Kesho
Utasikia angalia, umemwona Morris kama kuna kitu kaongezeka hivi. Unajua Matola.
mpeni timu basi mazima.
Sasa goma linataka kumwagika hapo Benjamin Mkapa na Azam hapo. Oh, ule mgoli aliopiga Soa. Unajua yule Dimi, unajua Pantev ujue alikuwa
Hapo mshasahau.
hapo kipindiko Matola kawaka, si ndio? Ndani ya siku mbili tatu naenda kutangaziwa kocha na hilo the Brazilian hilo.
Limeshuka.
Hilo limemfundisha kaka hilo. Umeona?
Na Robinho.
Robinho hiyo katoka kwenye miguu yake, picha za uongo kibao za michongo. Ahmed Ally kakaa mbele pale katoa MCV yote. Watu pila la Matola vile linaongezeka na Brazilian. Lete uchaguzi.
Ah, wanapiga makelele juzi.
Wasisubiri. Muda utaongea. Mimi maneno yangu Chagamba. Mimi maneno yangu mengi nayoongeaga hayafikagi chini.
Kwa wanapita hawa.
Nakwambiaga mengi maneno yangu naongeaga hayafikagi chini. Wananiona hivi hivi. Natoa panchi na badilisha panchi. Yaani kama vile nafanya rekodi ya nyimbo, sauti na kutia zile anaita harmonize, sijui bridge, na zitia nyingi kama nachekesha. Lakini nipo ndani, nipo live.
Ngoja tuone leo na Mbeya City.
Leo
Alafu nisahau kwambia ndugu yako Mbuzi anacheza na Yanga leo, yuko mjini Mbuzi.
naenda kumwangalia mwanangu hapo Sheikh Sadiki. Ai. Sheikh Sadiki naenda kumwangalia miguu yake ina nini? Kwa sababu kaniambia brother, leo kuna surprise nataka nikupe.
Ah.
Hey!
Dhidi ya Yanga.
Hey!
Haya, ngoja tuone.
Sijui unanielewa sasa, nataka nisubiri.
Kweli.
Ila Isa mbuzi leo. Hey!
Nimemwona jana kama kachanganyikiwa tayari.
Alafu kwenye uwanja wa KMC, kila nikikaa naziona kama kuanzia 3 kuendea juu. Half time unaweza kushangaa mechi na kauka chuma mbili ile.
Half time hiyo. Fountain Gate kashakufa mbili.
Na acheze kwa heshima. Sheikh Sadiki ndugu yangu, cheza kwa heshima. Hao baba hao wana morali ya Champions League.
Wametoka kufanya vizuri.
Haya, namuona mbuzi jeuli zake.
Kwa Miraji dhidi ya Mbeya City.
Zidi ya Mbeya City. We Chagamba. Leo Matola anaenda kuimbwa.
Wanawaambia Pantev alikuwa anawachelewesha.
Tulia. Leo wachezaji watakimbia. Aya. Tulia.
Kesho stori zingine.
Tulia.
Kwa tujiandae na stori mpya kesho.
Kesho subiri. Kesho Dimita anatukaniwa mama yake. Mechi na Azam ndo anaenda kuzikwa kabisa mama yake. Pila Matola linafanya kazi. Umeona Pila Matola. Pila Ujiji.
Au jiji Kigoma.
Sio alipotoka Matola. Sijui unaelewa mzee wangu.
Ndio.
Alafu naenda kupandishwa na Pila kocha mpya. Alafu kutoka hapo naomba lete uchaguzi.
Brazilian. Wenyewe mnapiga pale pale.
Wewe tunaenda pale. Wanashashiba biliani wamepewa vitenge vyao vya Simba. Unajua nakwambia kitu kimoja. Unajua huyu kosa ana. Huyu kosa ana nguvu huyu. Unasema hapo ile biliani sio analitia nini? Kwa sababu kipiga mule mule watu wanageuka. Huyu nguvu hana, titi nguvu hana. Huyu nguvu hana kwa sababu nguvu ipo kwenye bodi ya nini?
Anasingiziwa tu.
Sasa kama nguvu hana, mbona asogelei matawi katika watu ambao waliompa kula? We nguvu si hauna? Kwa sababu Chagamba watu wa matawi unajua hawataki hela yako.
Ndio.
Watu wa matawi unajua wanao mpaka wataaluma wao.
Watu wa nujumu.
Watu wa nujumu wanao kwa gharama zao.
Ndio.
Lakini wewe uwasogelei, na kipindi wanachokufuata wewe wanakufuata sasa wewe. Bwana huyu anahitaji kuonana na wachezaji, akafanye dua tu. Wewe unatoa mkwaju. Ba, simtaki mtu hapa. Lakini wakishakula ile biliani na afu unajua ile ilikuwa kawaida tu, tempa tu, unajua ukosa nguvu hana huyu. Kwa hiyo tufanyaje? Tumchague afu tumwangalie tena. Unaenda kuumia miaka 4 tena.
Tumalize bwana Miraji, mimi nataka nikimbie.
Karibu sana mwanangu Chagamba.
Kwani shemeji yuko wapi?
Shemeji yako.
Sijamuona.
Sasa Chagamba, shemeji yako unaniuliza mimi, mpige simu.
Maana amekalili ibara.
Unafikiri shemeji yako tu? Ibara nayo mpaka Mandala kichwani. Mandala naye anayejua katiba ya Simba ipo kichwani na anafungua vifungu vya sheria. We Chagamba kupagawa.
Simba ina wanasheria wengi.
Chagamba kupagawa. Kupagawa hatari sana Chagamba. Mimi nakwambia Chagamba, na sisi Chagamba akili zetu zitakuja kutulia baada ya tukichukua ligi ya NBC.
Ubingwa kwanza.
Ila sasa hivi Haziko sawa.
Sasa hivi hatuwezi kutulia. Hazipo sawa kabisa. Viongozi wanatakiwa wajue. Wakitupa ligi ya NBC tutawaelewa. Na mimi nawashauri. Nawashauri mashabiki, viongozi, wanachama, tusiongopeane Champions League. Tuwekeze kwenye ligi ya NBC na CRDB. Tusikose kote. Tusikose Tusikose kote.
kote.
Kule tusubiri kadari.
Ikitokea
Ikitokea inshallah. Ikitokea lakini ni finyu mno. Ni finyu Mno Chagamba.
mno.
Chagamba sisi tushakosa ile. Sisi Chagamba hesabu zetu zilikopo 6 au 4.
Mechi mbili.
Yani hamna tatu. Hata tatu wenyewe kama kule tungepata ilikuwa bado hatari.
Kama mngepata ugenini.
Hata ugenini ile mechi ya pili kama tungepata tatu vile vile kupo bado hatari.
Sasa hivi ndo hatari zaidi.
Watu wanakaa, watu wanakwenda kuleta sinema kipindi watu wamekasirika. Wewe vipi babu? Unahutubia watu takriban milioni 30. Sometimes uchunga kinywa chako. Sio kila muda unaona chekesha chekesha tu unaona unahudumia, unahutubia kama wachezaji 11. Wewe vipi wewe? Aache mambo yake. Ndio maana sasa hivi ana risiti kibao zinamrudia. Kwani ile issue ya utamu sasa katikati wanaoga utamu kwenye group stage mechi ya tatu wapi bwana?
Sasa mechi ya tatu, sio mbili.
Kwani wingi unaanza ngapi?
Ya tatu. Mbili.
Sasa na sisi tumegawa utamu mara ngapi?
Mara mbili.
Akae kimya.
Haya, mimi naondoka.
Shukrani sana, karibu mwanangu. Usinivuruge kitawaka hapa.